Ndani ya yote, katika yote, ni watendaji tu watakaotendea kazi ndio wataona faida ya mafundisho haya. Bwana asifiwe. Watakaotendea nini? Kazi. Na kusi mtakatifu wa Mungu uliyeko mahali hapa, usichezee masuala ya sadaka. Unachezea maisha yako mwenyewe. Mungu hana njia yeyote ya kukubariki isipokuwa kwa utoaji. Ukasoma Biblia yako yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mahali pekee ambapo Mungu anaacha mlango wa kujaribiwa ni kwenye utoaji tu. Ni jaribuni kwa njia hii basi. Hamna mahali pengine ambapo anasema umjaribu. Kwa hiyo wewe ukawa kiroho sana kuliko Biblia, ukahisi kwenye maombi huko ndio utabarikiwa, utajazwa nguvu za roho, utakuwa na upako, utakuwa ukifanya mapepo yanatoka, lakini kifedha utastruggle. Utastruggle ndugu yangu. Ni jaribuni kwa njia hii muone kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni zaka na kuwamwagieni baraka hata mkose sehemu ya kuweka hizo baraka. Kwa hiyo maana yake hatujawahi kubarikiwa. Huwa tunapewa marupurupu ya baraka. Baraka ambazo Mungu anaahidi ni zile ambazo unakosa sehemu ya kuziweka. Jinsi ambavyo tunaonaka watu wengine maparking yao inajaa mpaka wanakodisha viwanja vya pembeni kupaki magari. Maana yake eneo walionunua ijapo ni kubwa, wananuaka eka 5, 6, 7, lakini zinajaa mpaka magari yanapaki barabarani. Hawa kweli wanaishi baraka za Mungu. Lakini wewe ungali unafanyia mahesabu ya 100,000, ni shida sana. Shida tu. Laki ukabaki na 20,000 ndio unaanza kufanyia mahesabu. 10,000 nalinunua vocha, 5,000 soda. Ya nini? Haya ni maisha ya unajitakia mwenyewe. Mungu hataki tuwe na maisha. Anasema ametuonyesha njia, ni jaribuni kwa njia hii, sio njia mbili. Hajasema ni jaribuni kwa njia hizo. Njia hii maana yake njia moja tu ya utoaji. Basi haihitaji sana kufafanua, inahitaji tu kuelewa kama ilivyoandikwa basi na kutendea kazi. Kwa hiyo jitahidi sana kukua kiutoaji. Badili mfumo wako wa utoaji na Mungu atakubariki. Na hakuombi kitu kikubwa sana ambacho kiko zaidi ya uwezo wako. Mbeya, mimi nakubalika sana Mbeya sababu tu ya watu wengi ambao wametendea mafundisho yangu kazi, wametoka kimaisha wengi sana. Kwa hiyo nikaenda Mbeya, ukasikia naenda Mbeya narudiaga na hela kweli kweli, sio hela ya mchezo. Nikarudi na hela ndogo ni milioni 10. Imagine kwa wiki mbili urudi na milioni 10. Sio jambo la mchezo. Sababu watu wametendea kazi, wamemuona Mungu. Na alimkuta mama mmoja, mume wake ni fundi ujenzi. Sio fundi, ni hawa wanaombaka vibarua kwa mafundi. Maana yake kama kuna site anakuja pale, ye kazi yake kubeba mchanga, kubeba cement, kubeba tofali, kumpatia fundi. Kisha mwisho wa siku anapewa 10,000. Wale wanaitwa wasaidizi wanatumikiaga shilingi 10,000 kwa siku. Kwenye ile 10,000 inabidi ale na yeye, kisha na apeleke nyumbani. Akija tena kesho njoo maisha. Sasa mama ule nilipofundisha hili somo, akaja akaniambia kusema, Pastor, somo nimelielewa, lakini sijui nitalifanyieje kazi. Sababu mume wangu kazi yake ndio 1 2 3. Na kwa hiyo kwa siku huwa anatuachia tu shilingi 5,000. Na kwenye hiyo 5,000 ndio kila kitu pale pale. Chai ya asubuhi, chakula cha mchana na cha jioni. Na bahati mbaya akapitisha siku mbili asipopata kibarua, maana yake nyumbani pia hatuna chakula. Sisi hatuishi hata kwa akiba, tunaishi kwa siku.
Mimi nikaambia jambo dogo sana, ili mradi tu anapata basi amjaribu Mungu. Akasema yeye mambo ya utoaji, mambo ya makanisa haya apendage kabisa. Anasemaga eti nyinyi wachungaji mnaomba sadaka hii tuli mpate kula. Nikaambia achana naye. Sasa wewe twende tujili mimi na wewe. Anakupa 5,000, hauruhusiwi kulipa fungu la 10 kwa hela ya matumizi, ni wizi. Ukapewa hela ya matumizi usilipie fungu la 10. Nunua matumizi iishe. Sasa wewe huo unafanya hivi. Akakupa 5,000. Mama anakuwa anamwambia kwa analia, mimi niko nacheka sababu naona atabarikiwa. Akakupa 5,000 jinsi anavyokupa nyo matumizi ya siku. Wewe chukua shilingi 500. Andika hata kwenye karatasi, sababu hauna haja ya kununua bahasha. Kata karatasi ya mwanao, andika sadaka ya shukrani. Umwambie Mungu hivi, nakushukuru hata kwa hiyo shilingi 5,000 ambao uko unatupa kwa siku tupate kula. Kwa hiyo na mimi nakushukuru kwa hiyo shilingi 500. Lakini lengo la shukrani yangu, sababu hatukufikia kule kipengele cha kutamkia sadaka, lengo la shukrani yangu ni umbariki mume wangu kifedha na unibariki mimi kifedha ili tuzidie hapo. Wewe unarudia tu maneno hayo. Sasa jambo la pili, tumia hekima sana. Kiwango chake cha ugali kisipungue, mboga yake isipungue, sababu kuna wanaume wameokoka lakini ni wabinafsi kuhusu masuala ya kula mpaka hautaamini macho yako. Lakini akafika hapa kanisani, si unasema huyo anashikaka ndevu la Mungu huyu, ila kuhusu chakula nyumbani ni mbinafsi wa hali ya juu. Minofu yote yeye, mama vichwa na vipapatio huko njoa na mgongo njoa watakula huko jikoni. Kwa hiyo nikamwambia hivyo, usibadili mfumo wake wa chakula. Jinyime wewe, usinyime watoto na mume wako. Maana yake kama anakulaga mandazi yake matatu, sababu Mbeya kuna mandazi moja makubwa makubwa hivi. Watu ambao wameshafika Mbeya wanaelewa. Mandazi ya Mbeya sio kama ya hapa Dar. Ni lindazi hivi, ukala moja unasema nimekula. Sasa kama anakulaka matatu, hakikisha mandazi yake matatu yako pale na kiwango cha chai yake anayokunywa. Ugali wake jinsi ambavyo kama unanuaka nusu kilo ya unga au kilo ya unga ndio unasonga ugali. Package yake ijae kama kawaida na ya watoto. Wewe sababu umepunguza shilingi 500 kwa vyovyote, kiwango pia cha chakula kitapungua kidogo. Basi ile kwako, kisha ukimaliza kunywa maji mwambie Mungu, sitaki maisha haya. Nakupa miezi 6, tendea kazi. Kisha nikamwombea. Dada huyo akatendea kazi. Kweli kweli akatendea kazi, akapewa 5,000, anapeleka 5,000 shukrani kwa mchungaji. Mchungaji anambariki na akamshirikisha mchungaji wake. Kwao hakuwa anaomba na mchungaji. Kila siku akapewa 5,000 anapeleka shukrani 500, hivyo na hivyo, hivyo na hivyo. Ikafikia hatua kijana kule alipokuwa anafanya kazi ya vibarua, Biblia inasema hivi, ndimi Mungu nikupaye nguvu ya kupata utajiri. Tafsiri nyingine inasema ndimi Mungu nikupaye wazo la kutajirika. Kwa hiyo kijana akaangalia, lakini haya mafundi kazi wanaofanya, mbona na mimi naweza? Siku moja akapata tenda. Baba mmoja akamwambia amjengee choo. Baba anahisi yeye ni fundi sababu anamuonaga kila siku kwenye masaiti. Akaambia fundi, na kachoo kangu hapa na alikuwa naomba unijengee, itahitaji matofali ngapi na nini? Akamfanyia gharama ya mambo yote. Baba akanunua cement, akanunua matofali, jamaa akajenga kale kachoo. Alipojenga kale kachoo, kwa hiyo akapata hela ya kutosha. Alipopata hela ya kutosha akarudi nyumbani, akaambia mke wake, na mimi nimefanya kazi, nimepata hela ya kutosha, kwa hiyo leo sitakuachia 5,000, nitakuachia 10,000. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anakuwa anaacha 10,000. Ule jamaa akamconnect na mtoto wake ambaye alikuwa anajenga fence yake. Yeye akakamata, kumbe mafundi wengine tunawachukuaga sio mafundi. Yeye anachukua tenda kisha ataajiri mafundi. Sijui kama mko mnanielewa. Kwa hiyo baba ule alipomwambia mwanae, nina fundi wangu ona amejenga toilet vizuri, akujengee fence.
Akajua hana uwezo wa kujenga ile fence. Kwa hiyo yakakamata ile tenda kama yeye ndio fundi. Akasema kujenga fence na mambo yote inahitaji mfano matofali 6,000, nondo, simenti, mchanga, vikolokolo vyote. Gharama na leba charge yetu kwa sisi mafundi tutatupatia milioni 2. Kwa hiyo ule jamaa akanunua vifaa vyote. Yeye akaenda akawaajiri sasa mafundi, akaambia kuna tenda. Hawa mafundi wanaojengaka ni hivi, anajenga tofali moja kwa shilingi 200 au 250. Kwa hiyo idadi ya matofali atakayojenga mara pesa atakayopewa. Tuko pamoja? Kwa hiyo yeye akaajiri mafundi, mafundi wanasimamia ile kazi, ila inaonekana yeye kama ndio contractor, yeye kama ndio anawasimamia. Kwa hiyo akabaki na share kubwa. Akamwendea mke wake akamwambia, mke wangu, mimi niko namshangaa Mungu. Kweli Mungu wako unaye muomba yupo. Unajua hiyo tenda ambayo nimepata kwa ile milioni 2, mimi nimebaki na 700,000. Na milioni 1 na 300,000 ndio ni malipo ya mafundi. Kwa hiyo shika kwanza 500,000 hii, uangalie ni shughuli gani utafaa, fungua genge hapa, uwe unauza hapa na mimi niwe. Kwa hiyo toka pale anakuwa anapewa tenda kama contractor, wakati ucontractor haujui wala hajawahi kusomea. Bwana asifiwe sana. Maisha yamebadilika. Kwa hiyo nakuaga kila safari ya Mbeya, ule kaka na mume wake wameniambia, pastor, wewe utafuta kuja Mbeya, wewe tuambie tu sisi tiketi yako ya basi ya kutoka Dar na kurudi tutagharamia sisi. Lakini walianya na shilingi 500. Bwana asifiwe sana. Sababu ninapozungumza hapa kuna mtu mwingine yuko anafikiria sasa mimi kaka hela kangu ni kadogo. Sikia, utoaji ni kibibilia, sio kihisia au sio kujisikia. Hiyo lugha tusiwe tunatumia ukajisikia. Biblia inasema hivi, ukiwa na vitu viwili mpe mwenzako moja. Maana yake mtu mwenye 100 anaweza kagawa shilingi 50. Basi tuko pamoja. Basi ukawa tu na 50 sababu atutumie chenchi, njoo hauna cha kugawa. Lakini kama umeshakuwa na shilingi hii 100, wewe una uwezo wa kugawa shilingi 50. Nani ambaye hana 100 hapa? Kumbe ni vitu ambavyo kwenye uwezo wetu. Bwana tusaidie sana. Na ni jambo la kutendea kazi, sio jambo la kujisikia. Ukasema ujisikia, hutajisikia hata siku moja kwenye utoaji. Hata siku moja na kuhakikishia, hakuna mtu kwenye Biblia inasema ya kwamba akajisikia atoe. Kila mtu alilazimishwa kutoa na ndipo akamuona Mungu. Bwana tusaidie sana. Kumbe tuishi jinsi neno linavyosema. Ukawa na viwili, toa kimoja. Ukawa na vitatu, toa kimoja, baki na viwili. Tendea kazi. Natafuta kusema hivi kwa wale wote ambao wanapenda kuona matokeo ya mafundisho haya, ni simple kabisa, wala hahitaji tuombe, tukemee, tu sitakaki kutoka jasho kwa vitu vichache vidogo ambavyo viko kwenye uwezo wetu. Wewe fanya hivi mwenyewe, njoo kwa mchungaji. Hapa ni sababu anachunga kanisa, anaitwa mchungaji, lakini ni baba askofu. Wewe njoo kwa mchungaji wa kanisa hili, maeneo hapo nakoabudu. Wewe ufike umwambie hivi, baba, kipato changu ni chini sana, lakini naamua kumjaribu Mungu kwa njia hiyo ya utoaji. Kila Jumapili sadaka yangu nitakuwa natoa kiwango ninachokulaga kwa siku moja nyumbani kwangu. Sijui kama naeleweka. Hiyo pia ni ngumu. Kama kwa nyumbani kwako unakulaga shilingi 5,000 kwa siku, basi Jumapili huwa unatoa sadaka ya shilingi ngapi? Ya 5,000. Fanya hivyo kwa miezi 6. Wewe mwambie tu baba, naomba uniombee Mungu anipe ule moyo wa uaminifu. Hata kama unaona vyuma vinakaza namna gani, wewe ujue ya kwamba Jumapili hiyo shilingi 5,000 ni sadaka yangu. Na kama anasema tukufikia lile somo la kutamkia sadaka. Wakristo wengi wanatoaga sadaka ambao hawajaitamkia. Na ndio maana sadaka inakuwa haifanyi kazi kama ipasavyo. Lakini kibibilia kila sadaka iliyotolewa ilitamkiwa jambo. Bwana tusaidie sana. Unatoa ili Mungu afanye nini? Kwenye ule mstari wa Malaki Hapa sasa. Tumalizie somo la ondoa nadhiri. Maana yake hapo nitakuja kuwapatia vitu ambavyo havitakuwa package. Ila somo kweli haijaisha. Sababu pale pale kwenye utoaji pale, kwenye ile Malaki tuliyosoma, leteni zaka kamili ghalani mwangu, muone kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata mkose sehemu ya kuweka hizo baraka. Nami nitamkemea yule alaye, na mizabibu yenu haitapukutisha matunda katika mashamba yenu na ardhi yenu. Kuna vitu ambavyo inabidi tuelewe hapo kuhusu utoaji. Lakini wewe fanyia tu kazi jambo dogo ambalo nakuomba, jambo dogo sana. Mimi nalianza hapo. Nakwambia hivi, nilipookoka, wakati Mungu ananipa masomo ya toka mwaka wa 98, mimi nimeokoka 94. Nikapitia maisha ya shida ya dhiki ya miaka 4. Mimi naanza kupata shida baada ya wokovu. Kabla ya wokovu sikuwa najua shida ni nini. Sikuwa najua chai, mtu anaweza akakosa chai, anaweza akakosa chakula, sababu sikuzaliwa kwenye familia ambayo ina shida. Ile inakuwa namshukuru Mungu. Baba yangu mimi nyua alikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni inayotengeneza vitenge vya Kikongomani. Ndio mkurugenzi mkuu wa ile kampuni. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda shule na basi la kazini, hospitali ya kazini. Maana yake marupurupu ni mengi, kula na kuvaa vilikuwa vitu ambavyo hatuombeaji. Ila nilipookoka ndio nikagundua kumbe mtu anaweza kulala njaa. Sasa nikaanza kumuuliza Mungu, naacha ulichoniambia niache, naokoka. Maisha ndio haya, mimi sitaki shida. Nataka ndugu zangu ambao hawajaokoka wanitamani mimi, sio mimi wa kuwatamani wao. Mungu akaniambia sina njia nyingine ya kukubariki isipokuwa kwenye utoaji. Na tulikuwa hapa ambao walikuwa Alhamisi, kama ni Alhamisi, kama una kumbukumbu nzuri, kulikuwa na apostle mmoja alikuja hapa, nafikiri na yeye alithibitisha, anasema yeye alipomuomba Mungu, Mungu alimwambia tu jambo la kwanza unakosea kwenye utoaji. Hapo ndio ukweli. Ukasikia mtu, mimi nilipomwomba Mungu akaniambia maombi, muongo. Utoaji ndio kitu ambacho Mungu anakuwa anasisitiza. Sababu bila utoaji hata uombe vipi utastruggle. Mpaka itafikia hatua utakuwa unafungua na miogo. Wewe unafungwa unafuturu na miogo, utaumwa. Utaumwa. Utaumwa, nakwambia kweli utaumwa. Sikia, miogo inaingia ndio tumboni, haiendi kiroho. Na tumboni kuna utumbo, utumbo utauma. Bwana tusaidie sana. Lakini una hela. Mimi kwa mwaka nakuwaka na maombi ya siku 60 kila mwisho wa mwaka. Kanisa nzima tunakuwa na maombi ya siku 40. Tunaanzaka tarehe 15 Novemba mpaka tarehe 25 Disemba. Lakini mimi siku 20 kabla ya wao, mimi nakuwaka na maombi ya mimi peke siku 20, kisha naingia siku 40. Lakini sababu huwa nafuturu kwa vitu vinavyohitajika, sina vidonda vya tumbo, sina kisukari, sina pressure, sina amiba, sina. Sio kusema naomba sana, nafuturu kufatana na taratibu ya afya, sababu pesa zipo. Kama hazipo utaumwa. Wewe funga siku 3 futuru na miogo, utaniambia uone kama Mungu ataepusha tumbo isikuume. Tumbo itakuuma, utakaragara, unashika hivi, unaenda kujisaidia damu, na Mungu yuko anakuangalia hivi. Bwana tusaidie sana. Lakini kama taratibu zipo, unajua nimefunga siku 3, inabidi nifuturu na 1, 2, 3. Nitaenda kula siku nyingine ya 3, ndio nitaanza kula chakula kigumu. Hapa ni chakula vyepesi, supu ya samaki, supu ya kuku wa kienyeji, mayai ya kienyeji. Vipo sokoni, havinunuliwi kwa maombi, vinanunuliwa kwa pesa. Wewe tania pesa, wewe itanie tu. Lakini kuna siku utajua kwa umuhimu wa pesa. Sulemani anasema pesa ni thawabu ya kila kitu. Bwana tusaidie sana. Hata Yesu alikuwa na benki ambayo alikuwa anawekea pesa. Anamuuliza Petro, je, Wanani wanalipa kodi? Ni watoto wa mjini tu na wageni. Oh, akasema ili tusiwe kikwazo, nenda baharini. Samaki wa kwanza utakayemshika mfungue na shekeli. Kumbe pesa Yesu alikuwa na account benki yake, lakini nakaa sehemu ambayo wao utajua. Bwana asifiwe sana. Hakufanya baba katika baba wa mbinguni, mimi ni mwanao, pesa ishuke. Nenda kavue samaki. Kwenye ule samaki kuna shekeli. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, naomba utendee kazi. Kutana na baba askofu ambao ni mchungaji wa kanisa la mahali. Mwambie kabisa, baba, mimi napenda kumjaribu Mungu kwa miezi 6. Kwa siku nakulaga shilingi 2000. Kwa hiyo mimi nitakuwa natoa kila Jumapili sadaka yangu itakuwa shilingi 2000. Unayekula 5000 5000, unayekulaga 10,000 10,000, mnayekula 20,000 20,000. Kwa miezi 6 muone jinsi Mungu atafanya. Sababu anasema nijaribuni kwa njia hii. Jamani, fungua Malaki. Inawezekana niko nasema nyinyi mnapenda Uberoya. Fungua kwanza Malaki 3. Malaki 3. Wewe mzee wa kanisa unaniuliza mstari? Au juake ule mstari?
Mstari wa 8. Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana.
Mkanijaribu kwa njia ya kuomba sana, ya kufunga sana, ya kutoa.
Hiyo. Hapana. Hapana. Toa.
Ndio njia pekee ambayo Mungu anasema tukamjaribu kwa hiyo njia. Hapo ukadaka ina ukaelewa na unamjaribu Mungu, anaachia baraka. Bwana asifiwe sana. Dada ule siku nampeleka kwa mchungaji wake, namwambia pastor, huyo mshirika wako unamkumbuka? Anasema Kapaya namkumbuka. Mimi nasema unamuonaje? Anasema anafanyika kabisa na mume wake ameokoka. Hata ofisi yangu yeye ndio amejenga, amemjengea mchungaji ofisi nzuri sana. Ina sebule, ina chumba, kisha ina chumba cha maombi. Sababu anakuwa fundi, anakuwa anashika makontrakta ambao unacheka na Mungu. Wewe unafikiri Mungu anatania kwenye neno lake? Anasema baba, mke wangu nilipogundua anatoaka shilingi 500 ya shukrani. Siku moja aliweka kwenye, akaandika kwenye karatasi, anaenda kuoga kabla kwenda ibadani. Mimi narudi, nilipoingia nikaona shukrani 500. Nikajiuliza amepata wapi hiyo shilingi 500? Na mimi nikakamata nikakunja ile karatasi nikairudisha tu pale. Nikaona anaenda kanisani anarudi. Lakini nikaangalia chakula kama kawaida, watoto wanakula. Sasa hii shilingi 500 wanapata wapi? Nikamtegesha siku ya pili, akaniambia samahani mume wangu, mchungaji aliniambia moja, mimi niko nafanya kwa faida yetu. Na nikamwambia haya sawa, hamna shida, peleka tu kwa wachungaji wenu mtajua. Nilipoona Mungu anaanza kunibariki nikasema baba nisameeni. Na alikuwa nafikiri ya kwamba ni vitu vya kufikirika, kumbe vimo kwenye neno la Mungu. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Simple. Haihitaji sana uwe kiroho ukue sana ndio uelewe. Inahitaji tu utendee kazi. Tunaenda kuhitimisha kwenye sadaka yetu ya nadhiri. Tulisema hivi, ondoa nadhiri yako, ndiyo kanuni ya 4. Na kwenye nadhiri tulisema kanuni ya nadhiri, usiweke nadhiri kwa imani, bali weka nadhiri ya imani. Tukaona Yakobo aliweka nadhiri ya imani na Ana aliweka nadhiri ya imani. Tukasema nadhiri ya imani ni ipi? Ni ile ambayo hauna kitu ila unamuomba Mungu akupe vitu, na kwenye vitu vile vile atakavyokupa ndio na wewe utafanya nini? Utamtolea. Bwana asifiwe sana. Yakobo alikuwa na mahitaji matano, akaweka nadhiri ya mambo matatu. Na Mungu alipompa Yakobo akasahau kuondoa nadhiri. Biblia inasema Mungu alimkumbusha Yakobo baada ya miaka 30.
Na hapo Yakobo akiwa katikati ya matatizo, tukasema nadhiri isiyoondolewa huleta matatizo katika maisha yetu. Bwana atusaidie sana. Sasa naomba usome Ayubu 22 mstari wa 27. Ayubu 22 mstari wa 27. Biblia inasema nini?
22 na mstari wa 27, Biblia inasema utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiliza nadhiri zako. Amen.
Amen. Utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Hapa Ayubu iko anathibitisha kile alichofanya Ana. Ana alipokuwa hana mtoto na alikuwa kwenye ndoa ya wake wawili. Mume wake Elkana alikuwa na wake wawili, Penina na yeye Ana. Penina kila Jumamosi anazaa, kila Jumamosi anazaa, lakini Ana hana mtoto. Jambo la pili, Penina akawa anamchokoza Ana. Maana yake akawa kila mara iko anamdhihaki Ana sababu hana mtoto. Ana akawa anazila chakula kwa kulia, lakini hakupata suluhu. Ila alipoenda madhabahuni kwa Bwana akaweka nadhiri. Na waambiaga Wakristo hivi, kuna mambo mengine umeyaombea kwa maombi ya kawaida hujapata majibu. Nenda hatua ya pili, maombi ya kufunga na kuomba. Unafunga na unaomba hujapata majibu. Nenda hatua ya tatu, mwekee Mungu nadhiri. Bwana asifiwe sana. Nadhiri hufungua milango ambao maombi ya kawaida huwa inashindwa kufungua. Kwa sababu Mungu ni mpenda faida kama anavyowaambia. Hakuna kitu ambacho Mungu anakupa cha bure. Hakuna. Uhai ambao amekupa sio wa bure. Pumzi ya uhai sio ya bure. Nguvu anayotupa sio ya bure. Kila anachotupa anapenda tuzae matunda. Ndio maana Biblia inasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua nikawatuma ili muzae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Bwana asifiwe sana. Kisha anasema ndimi mzabibu na ninyi ni matawi, baba yangu ni mkulima. Tawi lisilozaa litakatwa, lakini linalozaa litatunzwa ili liendelee kuzaa. Kwa hiyo Mungu anahitaji kuzaa. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Ayubu anathibitisha kile ambacho Ana alifanya. Ana alipomwekea Mungu nadhiri, akamwambia Bwana, ukanikumbuka mimi kijakazi wako na kunipa mtoto wa kiume, mimi nitamtoa yule mtoto akutumikie maisha yake yote. Biblia inasema Ana akashika mimba akamzaa Samueli. Na Samueli alipoacha kunyonya, Ana akamchukua akampeleka hekalu kwa kanisani wakati ule kwa nabii Eli, kama alivyomwahidi Bwana kwenye nadhiri yake. Ndio Ayubu anasema utamuomba wakati wa mateso, yeye atakusikia na wewe utazitimiza nadhiri zako. Bwana asifiwe sana. Na baada ya hapo Mungu hakumwacha Ana hivyo hivyo, akampa tena watoto wengine wa kike na wa kiume ambao majina yao hayajatajwa katika Biblia. Lakini Samueli alikuwa na wadogo zake ambao Mungu alimpa Ana baada ya yeye kumuondoa Samueli kama nadhiri. Mkazo wa nadhiri. Nadhiri inaondolewa pale ulipoiweka. Tuko pamoja? Nadhiri huondolewa mahali ambapo ulipoiweka, nyumbani mwa Bwana. Jifunze kuondoa nadhiri yako mapema. Usichelewe chelewe na nadhiri yako, usikaekae nayo, yatakuja kukuletea matatizo. Mimi toka nimeelewa masomo haya siwekake nadhiri. Kama nitaweka nadhiri, naweka kwa kile nilicho nacho ili niondokane na tatizo hili. Pesa ni kama chakula kilichoiva, usipokula wewe atakula mwingine. Bwana tusaidie sana. Kwa usiwe mtu wa kuwekaweka nadhiri kwa vitu vya kufikirika. Namaanisha nini? Mtu anaweka nadhiri ya shilingi 50,000, lakini kwenye pochi yake wallet, sisi wa baba tunaweka mfuko wa nyuma, wa mama wanawekaka hapa au hapa. Hapa ana 60,000. Badala afanye tu baada ya ibada, aachane kwanza na matatizo yote aliyo nayo mbele, Aende kwa muhusika, jamani, 50,000 yangu niliyoweka nadhiri hii, ondoa, nimeondoa. Ye unaona si mpaka tarehe 5 mwezi wa 11, tuna mwezi wote wa 10, kisha tena wiki ya kwanza siku ya 5, nitapata tu, sawa. Tembea pote hautakuta fundi hela. Kuna fundi simu, kuna fundi viato, fundi nguo, sijue hakuna fundi hela. Maana yake hela ikakukataa, imekukataa na hamna fundi wa kuja kuitengeneza. Ila simu yako inaweza kugogomea njiani, utaenda kwa fundi ataibusi, itakusaidia siku 2 siku 3. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwe mwepesi wa kuondoa nadhiri ulioiweka. Usichelewe chelewe. Usihisi ya kwamba mwezi mmoja ni mwingi au miezi mitatu ni nyingi. Hapana. Unayo, ondoa. Malizana nayo uone jinsi ambavyo Bwana atakusaidia huko mbele ya safari. Bwana asifiwe sana. Twende tukaone madhara ya kutokuondoa nadhiri. Madhara ya kutokuondoa nadhiri. Moja, dhara la kwanza, nadhiri isiyoondolewa huleta kifo. Nadhiri isiyoondolewa huleta kifo. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 1 mpaka wa 10. Hatutasoma sababu ya muda, tunaendana na muda hapo. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari mdogo wa 1 mpaka wa 10. Hapa ukasoma Matendo mlango wa 4 mwishoni, utaona Biblia inasema hawa watu wote waliookoka walikaa pamoja na wakauza mashamba yao na ile pesa wakaleta miguuni pa mitume kwa ajili ya kuipeleka injili mbele. Ndipo kapo fulani ya Anania na Safira nao wakapata moyo wa kuuza kiwanja chao kwa nadhiri ya kwamba tunauza kiwanja chetu na hiyo hela tutaileta miguuni pa mitume ili ipeleke injili. Ilikuwa nadhiri. Lakini Biblia inasema walipouza kiwanja na wakapata hiyo fedha, shetani akawaingia moyoni. Akawaambia ya kusema, msipeleke yote, nani atajua? Kateni katikati. Maana kama waliuza kiwanja milioni 20, wakachukua milioni 10 wakaficha milioni 10, mwanamke akamkabidhi mwanaume, we tangulia, mimi nakuja baadaye. Haya ni kawaida tu ya wamama kuchelewa, hata Biblia inaonyesha tu hivi. Mwanaume ndio alitangulia kwanza. Imagine mwanaume ametangulia mpaka amekufa, mpaka ameenda kuzikwa, walioenda kuzika wanarudi, ndio mama anakuja kanisani. Alikuwa anafanya nini nyumbani? Anajua alichokuwa anafanya. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Kwa hiyo mwanaume akaja. Maneno ambayo inasemekanaka hapa njoo nasemaga kutoa sio jambo ya kujisikia, ni jambo ya kutendea tu kazi. Petro akamwambia Safira hii, hiyo ndiyo pesa yote mliouza kiwanja? Akasema ndiyo Bwana. Petro akamwambia hivi, kiwanja kilichokuwa chenu si kilikuwa kwenye uwezo wenu? Na hata mlipokiuza fedha ilikuwa kwenye uwezo wenu. Kwa nini munasema uongo hata kumdanganya Roho Mtakatifu? Sasa kama ni Roho Mtakatifu ndio anatusukumaga tutoe, walimdanganyaje wakati pesa ilikuwepo? Kumbe ni maamuzi yako wewe mtu. Bwana tusaidie sana. Ni maamuzi yako kutoa. Kwa nini mmemdanganya Roho Mtakatifu? Mjue ya kwamba mjasema uongo kwa mwanadamu, bali mmesema uongo kwa Mungu. Mwanaume akadondoka pale. Vijana haya chukueni nendeni mkazike. Ukasoma hapa na wao anashangaa, kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu, hamna mambo ya kumuita mjumbe au serikali ya mitaa. Bebeni mzoka nendeni mkazike huko. Mnaenda kuzika mtu wa mtu, familia yake haina taarifa. Bwana tusaidie sana. Leo lazima serikali ya mitaa ije, nini, vibali. Hakuna hivyo, nendeni mkazike mzoka, amemwongopea Mungu huyu. Wanaume wakaenda, vijana wakazika. Wakati wako wanarudi, njoo mama yuko anaingia. Petro hajatumia hekima ya kusema amsubiri kwanza akaye ashukuru Mungu. Pale pale mlangoni Petro akaruka naye. Hivi Safira, hela aliyokuja nao mume wako njoo ambao mliuzia kiwanja. Naye akasema ndiyo mtumishi wa Mungu, kuna nini tena? Kumbe mlipatana, mumuongopee Mungu wewe na mume wako. Tazama vijana wanaotoka kumzika mmeo, Ageuke hivi na yeye bu, vijana ile siku hawakuabudu, kazike mzoka mwingine huko. Hapa ni agano jipya. Yesu ameisha kufa, damu imesha mwagika, roho ameisha shuka. Lakini watu wanakufa kwa ajili ya nadhiri ambao wewe uko unaitania. Bwana tusaidie sana. Ndio maana biashara ya watu wengi inakufa. Miradi ya watu wengi inakufa. Kwa sababu gani? Walimwekea Mungu nadhiri ambao wanaitania tania, hawapendi kuiondoa kama walivyoweka. Anania na Safira wakazikwa, milioni 10 hao walioficha ikaliwa na watu wengine. Usichezee nadhiri, mtu wa Mungu. Haya ni madhara yanayojitokeza kwa kuweka nadhiri bila kuiondoa. Bwana tusaidie sana. Zara la pili, unapoweka nadhiri na usiiondoe, inaleta uharibifu juu ya kazi ya mikono yako. Nadhiri isiyoondolewa huleta uharibifu juu ya kazi ya mikono yako. Naomba tusome Mhubiri. Hapo naomba mzee utanisomea Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mhubiri mlango wa 5 mstari mdogo wa 5 mpaka wa 6. Biblia inasema nini? Mhubiri mlango ule wa 5 mstari mdogo anza wa 4 mpaka wa 5. Kwa Kifaransa ndio iko 6 mpaka 5. Unajua mambo yangu yote hapo kwa lugha ya Kimombo, lakini Kiswahili naona inaanza 4 mpaka 6. Anasema nini?
Mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi lazi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Bwana atusaidie sana. Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja watu wa Mungu. Wewe itikie tu amen, hata kama hutaitikia mimi nitafundisha tu. Wewe unafikiri nafundishaka sababu ya amen? Aliyenipatia mafundisho yenyewe tu aliniambia kwanza utapata shida sana. Sasa wewe ukaitikia amen nafundisha. Usipoitikia mimi nafundisha tu. Ili mradi masikio yako yananisikia. Sikia madhara ya hapa kwenye hii mistari, madhara ni mengi. Dhara la kwanza tunapata kwanza, uharibifu wa kazi ya mikono yako. Moja kwa moja, kama una kumbukumbu utanikumbuka nilipokufundisha mheshimu Mungu kwa sadaka. Kule kwenye Malaki mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, Mungu alisema hivi: mambo haya yawahusu ninyi, msipoyaweka moyoni mwenu nitalaani hata baraka zenu. Tuko pamoja? Si unakumbuka ule mstari ambao Mungu aliahidi kulaani hata baraka zako. Sasa ukasoma Kumbukumbu la Torati 28 pale kuna mahali ambapo Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kumbe kuna baraka katika kazi ya mikono yako, ila ukaweka nadhiri usiyoiondoa, Mungu anageuza ule mstari usiwe tena baraka, unakuwa laana, analaani kazi ya mikono yako. Sijui kama niko naeleweka. Doctor, uko naandika unielewa eh? Sababu waeleweshe wa vizuri. Waelewe ya kwamba baraka na laaniwaka tena na Mungu mwenyewe, sio mababu au mizimu hapa. Mungu mwenyewe aliyebariki anafanya tena nini? Analaani. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Mambo haya yawahusu ninyi enyi makuhani, kama mtayaweka moyoni mwenu, angalieni nitawapelekeeni la laana. Kisha anasema nami nitalaani hata baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatia haya moyoni. Kumbukumbu la Torati 28 Mungu anasema itakapokuwa ukatii sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yote ni kuagizayo leo kwa bidii, tazama baraka hizi zote zitafuatana nao. Moja ya baraka anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Lakini mhubiri anakuja anatufunulia sasa Mungu anaitwa Bwana wa majeshi kwa upande mwingine. Unapoweka nadhiri usipoiondoa, Bwana anaharibu kazi ya mikono yako.
Bwana tusaidie sana. Usichezee nadhiri, mtu wa Mungu. Usichezee nadhiri. Hapo ninapokuambia kumbuka nadhiri ambayo umeshakaziweka uziondoe. Achana na maombi ya kuchoshana, ya kumchosha Mungu. Navunja laana ya mababu, navunja laana ya ukoo, kila kinachoharibu. Unaposema kila kinachoharibu biashara yangu nakivunja, Mungu anasema we unanivunja mimi wakati mimi nimeharibu. Tutafikia hatua tunaanza kumkemea Mungu bila kujua. Sababu mlokole kwa kuvunja anajua kuvunja kweli. Ai, kila kitu ni kuvunja. Sasa hapa wewe ndio uliweka nadhiri hujaondoa. Kisha Mungu ndio analaani kazi ya mikono yako. Wewe unapovunja, si unamvunja Mungu. Nachekaga tu mwenyewe. Sipataki wa kunisaidia. Kazi. Bwana tusaidie sana. Zara la tatu. Pale pale kwenye ule mstari, hasira ya Mungu au hasira ya Bwana itakuwa juu yako. Mtu anapoweka nadhiri na asipoiondoa itasababisha hasira ya Mungu iwe juu yake. Sio hasira ya shetani, hasira ya Mungu itakuwa juu yake. Kwa kuna Wakristo ambao wanatembea na hasira ya Mungu, wako chini ya hasira ya Mungu. Ndio maana unaombaka maombi ya rehema, rehema haifanye kazi, sababu wewe uliweka nadhiri ambao hujaiondoa. Mhubiri anasema wazi kabisa, anazungumza anasema, usikawie, usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Maana yake huyu malaika ni yule mzee wa kanisa, shemasi, mwenyekiti wa ujenzi. Nafikiri hapa michango yanakuwaka na kunawaka na mwenyekiti wa kila vitu. Anapokuja kukukumbusha, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Uliweka nadhiri 20,000, kwa hiyo tarehe na karibia. Usiseme nimepitiliwa. Ukasema hivyo mbele ya mjumbe, utasababisha hasira ya Mungu iwake juu yako. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Zara la nne, ukaweka nadhiri na usiiondoe, Mungu anakuona mpumbavu. Hii inaonekana kama tusi, eh? Lakini sababu inatoka kwa Mungu, hatuna jinsi ya kudiskasi naye. Mlango mstari wa 4 pale anasema nini?
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na mpumbavu na wapumbavu.
Kwa kuwa yeye hawe radhi na wapumbavu. Manake mtu anapoweka nadhiri, Mungu anamuona kama mpumbavu. Na kuna tofauti ya mpumbavu na mjinga. Mimi ni mjinga kwa jambo fulani. Kila mtu hapa ni mjinga. Ukamwambia mtu wewe ni mjinga, haijakuwa kasoro, anaelewa kabisa. Mjinga wa nikisho namwambia wewe ni mjinga wa kitu fulani, na anakuelewa hapo umesema ukweli. Sawa, sisi wote tumesoma, lakini wasomi wengi wa leo, sijue baba yangu Frederike na udokta ambao mimi ninao, lakini bado ni mjinga wa IT, sababu sijajifunza IT. Kwa hiyo mimi ni mjinga huko. Kijana wangu ambaye nimesomea ndio vitu vyangu vingi nampatiaga yeye, ananisetia. Kwa hiyo mimi ni mjinga huko. Tuko pamoja. Lakini pumbavu ni yule acha nicheke mwenyewe. Sasa God, Mungu ndio anakuona hivyo. Ni kama unatwanga maji kwenye kino, sijui huko unatwanga upate nini. Bwana tusaidie sana. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri yako, usikawie kuiondoa, kwa maana yeye hawi radhi na wapumbavu. Uiondoe hiyo nadhiri uliyoiweka. Kuna mstari moja, ngoja niangalie kama nitaupata. Unasema hivi, Kuna faida gani kumpa mpumbavu dhahabu kama pesa? Soma kwanza Zaburi ya 61:8. Hakuna 61:8.
Ipo 61:8. Ndio mstari wa mwisho. Biblia inasema ndivyo nitakavyoliimbia jina lako daima, ili niondoe nadhiri zangu kila siku.
Anasema ndivyo nitakavyoliimbia jina lako daima, ili niondoe nadhiri zangu kila siku. Huyu mtunga Zaburi alikataa kuitwa mpumbavu na Mungu. Na ile asiitwe mpumbavu na Mungu, anasema analazimika kuwa naiondoa nadhiri yake kila siku. Kila unapoweka nadhiri iondoe. Usipoiondoa Bwana anakuchukulia kama mpumbavu. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Tuko pamoja watu wa Mungu. Huko unanielewa? Bwana atakuchukulia kama mpumbavu usipoiondoa nadhiri yako. Kwa hiyo jitahidi sana kuondoa nadhiri yako. Nazara la tano. Tulisema la nne ile. Haya, tunaenda la zara ya tano. Zara la tano, usipoondoa nadhiri itakuwa dhambi kwako. Usipoondoa nadhiri itakuwa dhambi kwako. Nisomee Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati, nadhiri siondolewa inageuka kuwa dhambi. Sasa uzuri wa hii dhambi haisamehewi kwa damu ya Yesu. Inasamehewa mpaka uiondoe. Kumbe damu ya Yesu inasamehe dhambi nyingine, kasoro tu dhambi ya kutokuondoa nadhiri. Soma Kumbukumbu la Torati 23, anza mstari wa 21 mpaka 23.
Biblia inasema utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Mstari wa 22, lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri ambaye haijaondolewa inageuka kuwa nini? Dhambi kwako. Kama jinsi sadaka ambaye imheshimu Mungu inageuka kuwa dhambi kwako. Mungu akamwambia Kaini, ukatenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi imesimama mlangoni kwako, inakuotea na inakutamani wewe, ya kupasa wewe ufanye nini? Uishinde. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Watu wa Mungu tuko pamoja. Kwa hiyo tunahitimisha, tunatafuta kusema hivi. Nadhiri, unapoweka nadhiri, haijalishi umepatwa na matatizo ya namna gani, patwa na matatizo yote utakayopatwa nayo, ila haitasababisha nadhiri ile iondolewe. Nadhiri inabaki pale pale. Kama kuna kipengele ambacho Mungu sio muelewa, ni kipengele cha nadhiri. Wewe ukishaweka nadhiri, yanasubiri tu iondoe. Mambo taka, kuna wengine wanasikia naliweka nadhiri baba mchunga mmoja alinijia kanisani kwangu. Tulikuwa na tulikuwa na mkutano mmoja pale wa siku tatu. Gharama ya mkutano wote ilikosti 3,700,000. Kwa hiyo akasema mimi nitatoa 200,000. Ile ana apply leo kurudi nyumbani, mama yake mzazi hoi hai. Akaingia Muhimbili, mama alikaa Muhimbili kitu kama ya siku 47. Kweli yale ilitoka nyingi. Mpaka mkutano ukaisha. Ulipoisha nikamuita nikamwambia 200,000 yako uliwekaka nadhiri. Oh baba, si unajua matatizo niliyopata. Nikamwambia mimi sijui. Sijui kabisa. Ondoa hiyo nadhiri sikuletee shida. Hakunielewa. Ilipomletea shida akaja kuondoa kwa machozi. Sasa tuangalie kibibilia. Kwa nini unapoweka nadhiri Tatizo lako halimuhusu Mungu, kwa sababu kibibilia ni hivi. Ukasoma Biblia kwa utulivu bila kuwa na filosofia fulani ndani mwako, ukaacha roho akuongoze, utagundua ya kwamba Mungu jinsi alivyo hawezi akamwadhibu mtu yeyote. Kwa sababu gani? Sababu Mungu ni mtakatifu sana na sisi sote ni wenye dhambi mbele yake. Lakini kwa nini Mungu atapata nguvu ya kutuadhibu? Anapata nguvu ya kutuadhibu kwa sababu amewapata wale ambao wametekeleza mapenzi yake kama alivyokusudia, na wale watu ni wanadamu kama mimi na wewe. Basi kwa njia hiyo anaweza sasa kutuadhibu. Ngoja nikufafanulie. Nitakufafanulia tu na utaelewa, wala usipate shida sana ya kufikiri sana. Acha mimi nifikiri nafasi yako, wewe nielewe tu. Kibibilia, kile ambacho wewe umeshindwa siku ya hukumu, Mungu hatakuhukumu wewe kama wewe. Atakuletea yule aliyeshinda kile ambacho wewe ulishindwa. Kisha baada ya wewe kuongea na yule aliyeshinda kile ambacho wewe ulishindwa, njoo Mungu atakuuliza, baada ya kuongea na mwanadamu mwenzako, unaona una haki ya kuingia mbinguni au ya kwenda kule? Mwenyewe utasema kule, atakwambia basi nenda huko. Tunaleta mfano. Vijana wote wazinzi, Mungu hata wahukumu sababu anawahukumu, atawaletea Yusufu. Yusufu atasimama pale. Wewe kwa nini ulizini? Oh, dada alikuwa anakaa position ya kunishawishi. Oh, pole mwanangu. Oh, mimi ilikuwa hivi na hivi. Sika, ha? Yusufu njoo. Ongea na hawa vijana hao. Sasa Yusufu ataongea na nyinyi kishikaji, eh? Vipi wanangu, hamjambo, poa, mambo poa, vipi tena? Mmemkosea godi kwa kipi? Oh, mwanetu, ona yule sister alifanya hivi. Yusufu atasema sasa mimi na alikuwa kwenye nyumba ya IGP wa nchi. Wakati ule Misri ndio anaongoza dunia. Sasa mke wake, wala mimi sijampenda, mke wake ndio amenipenda yeye. Na katika kunipenda ikatokea siku ambayo alituma watu wote tukabaki sisi wawili, ambao mwanangu shahidi ya kuwepo, hata nangefanya haya mambo shahidi ya kuwepo. Lakini nikamwambia siwezi nikamkosa Mungu kutenda dhambi kubwa kama hii. Nikakubali nitoke uchi, waandishi wa habari wa wakati ule wanishuti, waniandike magazetini, lakini mbele za Mungu nimevaa nguo. Sasa Mungu atakuja na kuuliza vijana, mnasemaje baada ya kuongea na Yusufu? Ninyi wenyewe mnajiona mnastahili jehanamu, nendeni huko mkakae huko. Bwana tusaidie sana. Viongozi ambao hawampendi Mungu hawatahukumiwa na Mungu bure. Daudi ndio atawahukumu wale marais wote wasiompenda Mungu. Oh, unajua na alikuwa rais wa nchi, inabidi yanga. Oh, pole mheshimiwa rais. Daudi njoo. Daudi atakuja vipi viongozi wenzangu? Kwa nini hamkumpenda Mungu? Oh, unaona nchi yetu. Akasema mimi nalichaguliwa kuwa mfalme wa Israeli. Vita magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, pande zote vita. Lakini kitu kimoja tu nalikitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ni utafakari ukuu wake. Kitu moja tu ndio nalikuwa nataka kwa Bwana, sio viwili au vitatu. Mimi Daudi nikae nyumbani mwa Bwana ili ni utafakari ukuu wake. Kisha Mungu atawauliza marais, waheshimiwa, mnasemaje? Jehanamu, nendeni huko na urais wenu. Wakuu wa majeshi, oh, sisi unaona ulinzi na usalama. Yoshua njoo. Yoshua atasimama pale. Vipi wa majenerali wenzangu, vipi tena mkwenda kanisani? Oh, unaona kuangalia mipaka, usalama wa nchi, kwa hiyo muda ulikuwa mdogo. Aha. Akasema sasa mimi hata sijafunzwa. Nalizaliwa utumwani, nikalelewa utumwani. Ghafla tu nikaona Musa ananiambia shika silaha, nenda kapigane, mimi napanda mlimani. Na hapo hapa nikawa mkuu wa majeshi. Sasa ninyi mlikuwa mnalinda nchi, mimi nalikuwa nanyang'anya nchi za watu ili nimilikishe watu wangu. Lakini nalisema hivi, amueni ni nani mtakayemtumikia, ila mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana asifiwe.
Sasa umenielewa eh? Ndio nilikwambia usitafute sana kutafakari, itakuelewesha ya kwamba hukumu wako hautatokana na Mungu moja kwa moja. Lazima atakusimamishia mtu aliyeshinda kile ambacho wewe ulishindwa, ili ukubali kabisa ya kwamba unastahili hukumu. Tuko pamoja? Sasa kuhusu nadhiri, atakayetuhukumu ni Yefta. Hautasoma sababu ya muda. Fungua Waamuzi mlango wa 11. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 29 mpaka 39. Waamuzi mlango wa 11 ule mstari wa 29 mpaka 39. Usisome sababu ya muda, nikufasirie tuone. Hapa Biblia inatuelekea na Yefta. Huyo Yefta alikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Baba yake alimzaa na mke wa nje. Na baba yake alipofariki, ndugu zake wakamkataa. Wakamwambia, wewe sio mtoto wa ndani, toka hapa, hauna chochote kwenye urithi wa baba. Wakamtimua. Yefta akawaambia, haya sawa wanangu, hamna shida, haya ni mambo ya dunia tu. Akaondoka yake. Kula alipoondoka akaenda kwenye nchi fulani. Yeye alikuwa mtu wa vita vita sana. Sasa huko Waamosi wakaja wakawavamia Israeli. Israeli walipoona wanavamiwa wakakaa wakasema, lakini marehemu alizaaga mtoto wa nje ambao tulimkataa. Jamaa yule mambo ya vita vita anayaweza sana. Tukamtafute aje awe kiongozi wetu, atupiganie hiyo vita. Si wakamfuata Yefta. Yefta akawaambia, si nyinyi mlinikataa? Akasema kama Waswahili tuache ya mnasana kuacha yaliyopita tugange yajayo. Kisha akawaambia, kama tunaganga yajayo kwa sharti moja, mimi ni watawala. Wakasema wakajichekesha pale. Unaongea tu kitu ambacho tupenda tukwambie, tulikuwa tunakuja kukwambia, sio tu urudi, njoo ututawale. Yefta akasema haya turudi sasa. Oh, roho ya kukataliwa. Aliombewa na nani wakarudishwa? Roho ya kukataliwa, toka, toka. Itoke iende wapi? Fanya kitu ukubalike na watu, unaenda ukemekemea vitu ambavyo vya kuchoshana. Yefta aliombewa na nani? Alifanyiwa maombi na nani mpaka akakubaliwa tena? Lakini alikuwa na kitu alichokuwa anakifanya. Shujaa, mpigana vita. Kisha vita na muhitaji, wakamrudisha. Yefta sasa alikuwa tu na mtoto mmoja. Nisikie vizuri. Mtoto mmoja wa kike. Yeye hajazaa nje, hata mimba ya kuongopewa haipo, hata ya kusingiziwa haipo, bali ana mtoto mmoja wa kike. Yefta akaweka nadhiri kwa Mungu. Akasema, Bwana, ikiwa utawatoa Waamoni mikononi mwangu, nitawapiga na kuwanyang'anya ardhi waliochukua kote Israeli, nikairudishia Israeli. Mimi nitakaporudi nyumbani kwangu, mtu wa kwanza kuja kunilaki nitamtoa sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Bwana akampa Yefta ushindi. Akawapiga Waamoni, akanyang'anya ardhi, akarudisha kwenye Israeli. Wakati Yefta yuko anarudi nyumbani, Biblia inasema binti yake yule wa pekee ndio alikuwa wa kwanza kuja kumpokea. Oh. Laha. Wewe naliweka nadhiri nikapata shida fulani. Yefta atakuhukumu wewe. Yefta alipomwona binti yake akararua mavazi yake. Akasema, mwanangu, umo miongoni mwa wale wanaotaabisha moyo wangu. Nalimwekea Bwana nadhiri, siwezi nikabadilisha. Na mtoto akahisi nadhiri ya kawaida. Hey, baba, usibadilishe nadhiri yako. Ulichokisema kinywani mwako umtendee Bwana kama ulivyomwahidi, ni sadaka ya hiari. Maandiko ya kukariri, kumbe ni wewe. Akaambia, binti yangu, nalimwekea Bwana nadhiri, nikarudi atakaye nipokee na mtoa sadaka kuteketezwa, na wewe ndio umekuja kunipokea. Binti akaambia, baba, fanya chochote ulichomwambia Bwana Mungu wako, ila nakuomba tu nipe mwezi mmoja nikasherekee na mabikira wenzangu, nikirudi nitendee kama ulivyomwekea Bwana Mungu wako nadhiri. Bwana asifiwe. Sasa we Mungu anakuelewa kwa kipi? Wewe unayebadili nadhiri, oh, naliuguza ndio nikashindwa kuondoa nadhiri. Oh, wakati na ndio nikajikwaa, ndio nikashindwa. Yefta ndio atatuhukumu. Yefta anasema siwezi nikabadili nilichomwekea Bwana Mungu wangu Nadhiri. Bwana asifiwe sana. Jamani, tuko pamoja? Naeleweka? Na hitimisho tunasema hivi, mtu pekee ambaye anaweza akavunja au kutengua nadhiri ni mume au mzazi wa mtoto. Ukasoma Hesabu mlango wa 30 mstari wa kwanza mpaka wa 16 utakuta mambo hayo. Mume anaweza akatengua nadhiri ya mkewe na mzazi anaweza akatengua nadhiri ya mumewe. Hesabu mlango wa 30 mlango mstari wa kwanza mpaka 16 utasoma nyumbani. Pale Biblia inasema hivi. Mfano, mtoto anaweka nadhiri, kisha anaporudi anakwambia wewe mzazi wake, pale pale unaposikia nadhiri yake pale pale ukaivunja, Biblia inasema haitakuwa dhambi kwako wewe mzazi, wala haitakuwa dhambi kwake yeye mtoto aliyeweka hiyo nadhiri. Lakini ukaacha, anakwambia leo tuko hapa saa 7:05, kisha uona jifanya kama uko busy na mawazo yako, inafika saa 7:10 njoo unaambia ulisemaje? Oh, ile nadhiri siikubali. Imeisha kula kwako. Tuko pamoja? Mtoto akiweka nadhiri, mzazi wake akasikia na akavunja ile nadhiri ile ile siku aliyoiweka, haitakuwa dhambi kwa mtoto wala haitakuwa dhambi kwa mzazi. Vivyo hivyo mke akiweka nadhiri kisha mume wake anaisikia na anavunja pale pale anapoisikia, haitakuwa dhambi kwa yule mume wala haitakuwa dhambi kwa yule mke aliyeweka na. Lakini akasema avunje baada ya kusikia, hapo imeshakuwa dhambi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, simama mahali ulipo.